Tuko tunaandaa sticky wings au wings. Huu ni kuku ambayo tunampika alafu tunamtupia sukari kidogo, anakuwa na utamu wa chumvi, limao, lakini pia anasikika ile sukari yake. Na baada ya hapo nitachanganya viungo vyangu, na mimi leo naweka vinegar instead of limao. Ule kuku wetu tutamdip kwenye unga. Wings wetu ameshakuwa tayari kama mnavyoona, it looks so good, inakaa vizuri sana. Mkali wetu wa mtaa wiki hii ya leo ni nani?
Hii mixer kama unavyoona hapa ina layer nne. Hii ni biriani ya kawaida, hii ni daba biriani, pilau na hii ni mandi.
Okay.
Yes.
We moja.
Ina maana watu wengi ndo wanakipenda hicho kwa sababu wanapata taste tofauti.
Na katika hii biashara ya chakula, changamoto yako kubwa kubwa mpaka ukasema hivi, unajua hii
Mtu anakukomentia anakuambia kwanza chakula chako kibaya hivi na hivi, yani I'm like, ila dadangu ungejua nilikaa kama mwezi mzima nafikiria daba biriani niifanyeje itoke perfect.
Mimi naanza hapa nimeona kuna juisi ya mkongo. Hii juisi ya mkongo inatengenezwa na nini?
Yeah. Juisi ya mkongo ina mambo mengi sana.
Yes.
Na nimeipa jina hiyo kwa sababu ina vitu vingi, ina karanga, ina nazi. Hii ni juice special kwa ajili ya wanaume.
Twende jikoni Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya ST Bongo.